Mpenzi mtazamaji, ni bendi hiyo ambayo ni ya magoma na wanadada ambao wamekuwa wakipigapiga magoma hayo. Wameanza na chakacha, watakuwa wanatueleza kwa kabisa kabisa, wajitambulishe vizuri kimuziki, watueleze ni kina nani haswa. Wacha tuanze na wewe.
Habari zenyu, mimi naitwa Eva na nafurahi sana kuwa hapa.
Bila shaka Eva anajulikana kama Eva.
Naitwa Beatrice Omari. Mimi ni mcheza ngoma, mwimbaji, nacheza pia instruments za aina tofauti.
Naam.
Na pia niko kwa kikundi cha Samawati Band, tuko na muziki yetu YouTube. Na pia mimi binafsi niko na nyimbo zangu YouTube za Beatrice Omari. Hiyo ndio kazi nafanya. Pia nina dance. Mimi ni instructor wa salsa na instructor wa afro dance. Hayo ndio nafanya.
Mwenzangu Rashid anapenda sana salsa.
Kwa majina ni Ansel Yai. Mimi niko katika band katika kanisa letu la Jeshi la Wokovu na pia nacheza hizi ngoma zetu za kitamaduni.
Bila shaka.
Kwa majina naitwa Glory Wamina, nachezanga percussion na pia mi ni dancer na group inaitwa The Empire Entertainment. Pia ngoma zetu pia mtazipata kwa YouTube.
Naam, tuzungumze hivi kuhusu Motra Band, kikosi chenu ambacho mmekuja pamoja na mmeweza kutembea nchi tofauti tofauti. Hasa nini kilisukuma mpaka mkaja mkatengeza kikosi ambacho kama sheria, kama sijakosea, lazima iwe ni jinsia ya kike peke yake, kumaanisha kwamba hata pakitokea kina kaka kwa Motra itakuwa ni mtihani, labda awe msimamizi peke yake.
Naam. Na labda tukiwa tunazungumza hivyo aingie yule ambaye anasimamia kabisa.
Mwalimu.
Mwalimu anajulikana kama aha.
Mwalimu ndio mwalimu wetu.
Motra, yeah? Motra.
Naam, tueleze kuhusu kikosi cha Motra na lengo na madhumuni ya kutengeza kikosi ambacho mjumuiko wake ni wa wanawake.
So Motra ilianza 2015 na nilianzisha Motra na rafiki zangu wawili ambao wanacheza ngoma, wanaitwa Matthew na Mobuto. Unaweza uliza kwa nini ni wanaume walinisaidia kwanza, kwa sababu wao ndo walinishikilia kabisa vile nilikuwa naanza kucheza ngoma kwa industry.
Naam.
Mimi mwenyewe nimecheza ngoma for about 10 years na nimekuwa passionate sana na mambo za wanawake na issues ambazo zina affect wanawake, na kucheza ngoma si rahisi na nimepata challenges nyingi sana. So niliona pia mimi nianzishe kikundi yenye inasaidia, itafundisha wasichana skill ya kucheza percussion, but pia iwapatie confidence ya kuendelea kimaisha, kuendelea si haswa kama unataka kucheza percussion, lakini labda kama unataka kuwa doctor, kama unataka kuwa nurse, unapatia confidence ya kuingia kwa spaces ambazo zimetawaliwa na wanaume sana, ndio watu waweze kupata hiyo nguvu na mwelekeo. So nikaanzisha hii group na tumekuwa na cohorts kama mbili. So kila mwaka tunachukua wasichana tunawa train for one year, alafu after one year wanaenda tunachukua wengine hivyo. So ni kama tunaachilia army kwa industry. So kama unasikia unataka kufundisha percussion, unaendelea, labda unaanza kikosi yako ama unachukua mtu mmoja unafundisha. So unajua ukiplant seed inazaa seed nyingine, ukiplant seed inazaa seed nyingine, hivyo hivyo hivyo.
Mbona percussions? Mbona sio bendi za kisasa? Mbona sio violin? Mbona sio zitwaje zile zingine, masaxophone? Mbona percussion? Mbona ukaamua ni ngoma? Manake kama ni ngoma, na katika research kidogo ambayo nilikuwa nafanya nimekuona mpaka kuna ngoma fulani umeketi na uniform ya shule, si eti ulianza jana.
Yeah, mbona ngoma?
Mbona?
So mi nilianza kucheza ngoma nikiwa 6 years old. Unaweza sema ni kipaji, unaweza sema ni talanta ama a gift from God. Sasa vile niliendelea kucheza, ni kama mimi ngoma iliniita, si mimi niliendea ngoma, ngoma iliniita. So nikawa nacheza, nikacheza shule, nikacheza university. Nilisomea journalism, nafaa kuwa mtangazaji kama wewe. In fact, mimi nafaa kuwa nimesimama hivi.
Ehe.
Nakuuliza wewe maswali.
Mbona ngoma?
Mbona ngoma? Nikafanya journalism, lakini nilikuwa nasikia hiyo calling ya kucheza ngoma. So nikaweka karatasi, vitabu, kalamu kando, Na nikaamua sasa tuingie kitamaduni.
Ukachukua hicho ki. Aha.
So vile nimecheza kama 10 years sasa. Inafika mahali pia unaona sasa wacha pia ufunze, kwa sababu hii ni instrument ambayo sio wanawake wengi sana wanacheza. In fact kwa culture zingine unapata ni tabu kwa mwanamke kucheza ngoma.
Ah, naam, kulikuwa tulikuwa na Warundi hapa wakati mmoja wakasema kwamba
So
Kuna baadhi ya ngoma fulani hawezi.
zile magoma za Kirundi hazifai zikachezwa na
in fact walipo announce kama hizo ngoma hazifai kucheza na wanawake, mimi mwenyewe ilini affect sana mimi. Hata nilifanya interview yani, kwa sababu niliulizwa what was my stand, na nikasema kweli kama yani sioni kama ni kitu poa walifanya. Na nakumbuka kuna cultures ambazo zinakataza wanawake kucheza ngoma. So na kwa sababu tuko kwa kisasa, we are living in the 21st century, tunaona kitu wacha mziki ucheze, kitu mwanaume anaweza fanya, mwanamke pia anaweza fanya.
Acha muziki uchezwe. Na bila shaka mimi nafikiri mara ya kwanza kukutana nao sura zilikuwa ni tofauti. Kuna baadhi ya sura zilikuwepo, kuna baadhi ya sura zikuwepo, na ni ukweli kwamba anawafunza watu, mtu akikomaa anampa nafasi kwenda kuweza kujiendeleza.
Yeah.
Na nitamuuliza baadaye akipata labda pengine ameweza kualikwa mahali, huwa anarudi kuweza kuwatafuta aliowafundisha ili kuweza kutengeza kikosi kizuri au la. Kumbuka msuko wa kwanza alikuwa ni Chakacha kutoka maeneo ya mwambao wa Pwani. Msuko wa pili hatujui ni upi, tuwape nafasi wafanye vitu vyao, alafu tuendelee na mahojiano baada ya muda usio kwa mrefu, kwa tuweze kuendelea na kupata ngoma itambae kama wanavyosema.
bila shaka.
Naam, mpenzi mtazamaji, ni vifaa ama ala za muziki ambazo hazikutumika tu katika swala zima la kutumbuiza, bali pia zilitumika katika mawasiliano katika tamaduni za Kiafrika. Na sasa namkaribisha Melody Sinzore ambaye anajumuika na wanadada wenzake. Sasa sema hii ni mahojiano ambayo hayangekamilika kama mwanadada hangeuliza swali.
Umeona eh? Inapendeza sana sana, wenyewe ni warembo na wanapendeza sana. Yaani mimi basi swali langu ni kwa huyu dada hapa.
Ehe.
Mkono haumii mwenzangu?
Karibia mpe mic.
Manake hapo kwenye mikono naona watumia sana dada, haumii?
Huu unafika mahali mikono inakuwa ngumu, unazoea. Sasa hata tukisalimiana na mtu hivi anachunga kweli. Nisimkatekate mikono, ishakuwa ngumu.
Kwa hiyo ni swala la kuzoea, ni kufanya mazoea tu. Haya.
Alafu swali lingine labda nitauliza, wakati kama ni mwanamuziki ukiwa unaenda kwa studio kuproduce nyimbo, huwa kunakuwa na kutengeneza tune. Sasa nyinyi mdundo wenu wa ngoma, mnaketi mnajadiliana kwamba tutaimba za Kigiriama, tutachukua mtindo wa Kigiriama, tutachukua mtindo wa Kibaluya, Isukuti, tutachukua mtindo wa Kikikuyu, ama mnafanya vipi ndio mpate tune ya ngoma mnavyopiga?
Oh, so,
Kuna mic? Okay.
so kuna kwanga na beats tofauti kutoka different communities. So tunaweza amua tuchukue kama tuseme kama tutafocus na Southern of Kenya ama Coastal Kenya, tunaamua tutachukua beats zao tunazi research. Sasa sisi kama walimu ndo tunazi research, tuna research, alafu tunakuja tunawafunza vile beats zinaenda, ama kuna saa zingine pia tunajitengenezea zetu, tunaleta beats ambazo necessarily sio haziko ndani ya Kenya, lakini tunajitengenezea alafu tunaleta.
Beautiful.
Na ngoma pia sio mziki ama sio kutumbuiza tu, bali ni mawasiliano. Je, mnapitisha message fulani wakati mko kwa jukwaa pale unapiga ngoma, kuna message fulani ambayo unapitisha?
Kuna message kweli. Kwanza representation tu ya wanawake peke yake is a very strong message. Au sio girl
Message, aha.
I know, girl power.
power? Yeah. Yeah, yani wanawake peke yao kuwa kwenye stage is a very strong message. Na pia mziki inakuanga na feeling. Kwa hivyo kama labda tunacheza na kuna beautiful smiles on stage na unaona kweli watu wanasonga, unaweza imagine that's a happy song. Pia unaweza sikia beats ambazo zina trigger a sad emotion ndani yako. So kuna messages tofauti tofauti na pia zinakuwa accompanied na nyimbo ambazo ziko na messages, so it's very direct.
Labda kwa wale ambao wanakutazama sasa na wana passion yao katika mziki kama wewe ulivyokuwa, na wanapenda sana kujifunza ala hii ya mziki ya ngoma, unawapa wosia ama ushauri gani?
Ushauri upi?
Actually naweza taka sana kusikia kutoka kwa students wangu ambao sasa wameingia ndani ya game.
Ehe. Bila shaka tuanzie pale basi.
Yeah.
Kwenye wanasikiza, mi naweza penda kuambia si ngumu, but kwa beginner mwenye anaanza siwezi mdanganya, ni ngumu. Ni ngumu kabisa before uelewe, it's hard, but once umeshika sasa hiyo vizuri, yani kuna ako ka feeling, yani unaweza express any kind of facial unaweza weka, inakupatia, as in inakuwezesha pia it's kinda stress reliever. Yeah.
Stress inatoa stress pia.
Inatoa stress.
Kabisa.
Lakini kwa wengine ambao labda kule kupiga piga kwao, kama labda ndugu yangu Rashid hivi huwa sana sana ako na kile ambacho kinajulikana kwa kilugha ya Kimombo kama tone deaf. Unamwambia afanye nini haswa ile aweze kupiga alinganishe na wale wenzake?
Kwanza tone deaf. Tone deaf inakuja sana sana mtu akiimba. Lakini hapa si necessarily tone deaf. Labda ukue kama hauna rhythm, labda kama una dance off beat.
Ana rhythm ule anapiga, eh?
Atashika tu, atashika tu, atashika tu kweli.
Bila shaka, labda kabla upeane mic tu tueleze magoma ambayo yako mbele yako. Ile ya kwanza labda yaitwaje, imetokana na tamaduni gani, ya pili na ya tatu pia.
Hii kwa sababu nikipiga kuna tofauti. So hii
Inua tu hiyo mic ili watazamaji waweze kukusikia.
ni bass. So hiyo ndio inakupatia kuna ile uzito fulani napiga ukisikia, so unasikia.
Naam.
Alafu sasa hii sijui nitahitaje.
Yeah, as in ni different.
Naam. Ziko na tofauti zake.
Lakini kitu tu unapaswa kujua sana, lazima kwa ngoma zako yote ambayo utacheza lazima ukuwe na bass.
Mlio lazima uwe tofauti.
Yeah.
Na kuna bass.
Yeah.
Ehe.
Lazima ikue.
Aha.
Dada, mambo?
Freshi.
Wewe zako.
Mi nitawaeleza wale wanaotaka kuingia kwa kucheza ngoma, what a man can do, a woman can do better. Yeah.
Anaonyesha msuli hivi. Ningependa sasa nimkaribishe Rashid, manake hapa inaonekana being nakuwa mwenye ku ha? Hebu tueleze what a woman man can do. Asante sana Rashid, naona umekuja ili tuweze kujua.
Sasa wengine kuna wanafunzi na kuna mwalimu. So Beatrice akishamaliza tampisha mwalimu Kasivana atuonyeshe vitu.
Ehe, bila shaka. Nyewe utazungumza kwanza, utueleze kupatana na ngoma yako hii.
Hii ndio mkoba ya
Ehe, ya mwalimu.
Yeah.
the legend.
Endelea.
Kwa hivyo kama mimi inspiration yangu ilitoka kwa kijana mmoja alikuwa anacheza kanisani, anaitwa Timothy.
Aha.
Alikuwa anacheza drum set mpaka anakuwa moved, as in kama yeye anaweza fanya hivyo, sembuse mimi nikiketi pale. Wakati wa kwanza ilikuwa ngumu, lakini ukishakuja kujua mambo inakuwa shwari.
Naam.
Tuende kwa yule, ni motisha tu.
Aha.
Machache yule ambaye anataka kujiunga.
Actually mwenye anataka kujiunga tuko na vacancy. We have a huge festival yenye ina happen next year February ya Motra Percussions, na tuna recruit as many girls who are interested in doing percussions as possible. Kama unasikia uko na huo mwito wa kufanya hizi drums, tunaku welcome. Unaweza tuambia kwa mitandao yetu Motra Music kwa Instagram, na pia unaweza tuambia kwa Facebook. Tutaona message yako kwa Facebook Motra Music, utatupata hapo, utuambie kama unataka kujoin, alafu tutakuelezea jinsi tutafanya hizo auditions. Hii inaitwa Jembe.
Inaitwa jembe.
Inaitwa Jembe.
Ehe.
Ni ngoma hii ni ya Senegal.
Inatokana na tamaduni gani? Ya Senegal.
Ya Senegal, na imetufikia, na hiyo ndio mimi napenda kucheza.
Aha.
Actually I feel more natural nikicheza kitu moja. Hii mambo ya kumultitask sometimes inaweza nilemea kidogo. Na mwalimu ndiye alinotice akaniambia, madam, fanya tu nini moja tu na kuruhusu.
Aha. Lima kwa jembe.
Na mimi nikakubali. Nikaachia wale wanaweza multitask.
Ehe.
Kama vile ulisema Rashid, kwa hiyo ya kumultitask inaweza msumbua, lakini hii ya moja moja pengine haitamsumbua.
Ya moja moja. Ehe.
Sasa hii ya moja moja anaweza.
Tajaribu. Sema kitu. Tuweze timu Hasani, unajua multitasking timu Hasani.
Yeah.
Ehe.
Sisi waku multitask tunapenda hizi ngoma za kitamaduni sana. Lakini mimi nilianzia zile zinaitwa dundun, lakini ni kama hizi tu, iko na bass, iko na tofauti ya ile sauti inatoa. Na vile nilirudi nyumbani nilitaka sana sana kupata wasichana wengine tunaweza cheza na wao, na nilifurahi sana kuingia Kenya Conservatory of Music pali tuna practice na kupata wasichana wengine wakifanya wakidrum, na nilifurahi sana sana. Nawaambia wale wako wanaona wanatuona hapa kwa TV tukicheza, wakuje na tuungane na sisi, waungane na sisi na tucheze pamoja.
Naam. Bila shaka.
Asante. Unajua hii ngoma nimeleta kwa lete mic kidogo tuweze kuzungumza
Anayo?
Ah, ninayo, nina mic.
na kuweza kuipanga.
Yuko tayari?
Nataka ukae tupate baraka zako, maana najua.
Labda aketi hapo.
Sasa unajua tukianza kazi tunaanza kazi.
Aha.
Tunasema ukianza kazi mpaka viatu zinatolewa, urembo inaisha.
Nami nitaketi chini hapa nisikie.
Yeah. So vile mmeambiwa, hii inaitwa jembe. Jembe ni ya West Africa sana sana. Hii ngoma si rahisi kucheza. Inahitaji mazoezi sana kwa sababu iko na tones fulani ambazo hiyo ni ngumu sana kupata.
Haitoki kwa urahisi.
Haitoki kwa urahisi, ni skill ambayo unaitafuta miaka mpaka unaipata.
Aha.
Inaitwa slap kama Yani kama kofi, inaitwa slap. Yeah.
Twende kazi.
Aya, tutamhitaji huyu basi ama nicheze peke yangu.
Anaweza kaa tu mkajumuika mkatufungia.
Oh, nikufunze.
Itakuwa mtihani, itakuwa mtihani. Twende, itakuwa mtihani. Twende kazi hiyo.
Aya, basi tuko ready kuperform our last piece kama ya hii.
Twende kazi. Moto, na sisi tunashukuru sana kwa nyinyi kuja na tunatakia kila la heri, na tutakuwa tunawalika ikifika mwezi Februari wakati mnasubiri tamasha lenu, pia tutawalika tuje tuzungumze zaidi kuhusu maandalizi yenu.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa sasa tupe burudani.
Asanteni sana. Hii piece inaitwa Mekatilili, kama Mekatilili wa Menza. Na tuliita hivyo kwa sababu it's a very powerful piece na inatu inspire kama vile Mekatilili ali-inspire watu. Twende kazi?
Twende kazi.
Okay. Najua mwalimu amekaa lakini msiogope. Wana hiyo tabia sana ya, oh, tunacheza na mwalimu, msiogope. Sawa. Twende kazi.
We Rashid,
Wow, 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 wow. Jamani, kweli what a man can do, a woman can do better. Hey, mmemaliza, mmetisha, mmeweza, yani mmefanya kila kitu. Heko sana. Heko sana.
kuna ile sauti ulikuwa umesema na Rashid akasema tajaribu. Hebu Kuna sauti fulani inatoka hapa bro.
Karibu kiti.
Ya kutoa soprano ile.
Gani?
Alisema hii ya mwisho hapa kuipata ngumu sana hii.
Aha, ile slap, ile kofi.
Slap.
Yeah, slap kama kofi yani.
Wacha tusikie umahiri wako,
Hebu unionyeshe kwanza ndio.
Sawa.
manake kule unakotoka pia mnacheza magoma bro.
So ngoma yenyewe utachukua uweke katikati ya mguu hivi na uislant kidogo ndio ikuwe na mahali pa kubreathe, inapumua kama mtu. Kuna hii. Sasa umekaribisha Motra, tutakupatia tu wig uvae. Wewe uko sawa. Yeah? Kuna tone ambayo ni hapa. Unafunga mkono. Afu kuna ile slap. Hiyo itabidi kama tupatie kama 6 months. Na uko vibaya sana. Anajaribu sana.
Yupo vizuri sana.
Yuko vizuri sana. Ako vizuri sana.
Najaribu eh?
Yeah.
Baadhi ya jukwaa ambazo uchezaji wa ngoma umekupandisha ni zipi? Kimataifa na kitaifa?
Well, mimi kama Kasiva sasa nimeenda Marekani, Uropa, lakini nimefurahi zaidi kwa sababu nimeweza kusafiri ndani ya Afrika na ni ngumu sana kusafiri ndani ya Afrika for some reason, kwa sababu labda unajua tikiti za ndege labda kutoka East Africa mpaka West Africa ni ghali kuliko labda tikiti ya kutoka Afrika mpaka Uropa. So it's very difficult kusafiri ndani ya Afrika, na ukipatia opportunity yani ni kitu nzuri sana. Unaweza kuexperience cultures za Waafrika wenzako, na recently unajua njia zimeanza kufunguka za kusafiri ndani ya Afrika. Nimeenda kama Tanzania, Uganda, Burundi, Malawi, South Africa. Naona unajaribu kabisa.
Anatoa
Yeah, na sisi kama Motra tumeenda Tanzania, Uganda. Na hapa Kenya tunacheza kama corporate events.
Yeah.
Kama last month tumecheza katika African Women in Media Conference na bado tunaendelea.
Kuna dada yangu ambaye yupo kwa Radio Citizen, anaitwa Jerida Andai. Aliniambia nyumbani kwao wakati akiwa na grow, akiwa kipindi akiwa yuko kwa msichana mkubwa, alikuwa yopiga ngoma kanisani kwao.
Aha.
Kwa hiyo kila Jumamosi jioni alikuwa anahakikisha kwamba ameenda kuanika ngoma nje ili kesho asubuhi wakija kanisani aweze kupiga ngoma.
Yes. Yeah.
Sasa hilo linafanya niulize, hizi ngoma mwazianika nje kwa jua kabla ya kuzipiga ndio ziwe na makali, ama kuna mbinu tofauti ambayo mwatumia kisiku hizi?
Waulize hao wanajua kutune ngoma siku hizi wanajua.
Mwatune vipi ngoma siku hizi? Ama pia bado mwanika kwa jua?
Ngoma zenyewe lazima zipate joto kidogo kabla zichezwe. Kwa hivyo ni kweli kwamba waweza zianika kwa jua au waweza tumia mbinu nyingine ya kuzipatia joto.
za kuchoma choma.
Yeah.
Mbinu nyingine hiyo ni ipi sasa? Hiyo mbinu nyingine.
Pengine una jiko pale nyumbani ama penye tumeenda kuperform. So unaweza enda hapo nayo ipate joto. Lakini tena ukioverheat tena ni shida.
Lakini kwa hivyo jua bado mnatoa kwa jua.
Naam.
Oh, ichome lakini sichome sana.
Yeah, itaungua.
Inabidi uwe makini.
Yeah, lazima ukuwe careful. La
Aha.
Ngoma ichomwi, lakini kwa tamaduni ya mwanamuziki ngoma ichomwi.
kuna yeah.
Inapashwa.
Ni ngozi ile ya ng'ombe ndio ambayo inakwenda kupa.
Inapa.
Huwezi kuchoma ngoma. Ngozi.
Niliwaambia huyu ako ndani ya Motra.
Maana mimi pia nina si eti sina tajriba ya masuala ya magoma. Kuna doluka za Kinubi kule Kibra ambazo usifanye kupigia hapa sasa hivi.
Kweli.
Yeah.
Sema kitu mzee. Na kama ngoma iko mbele yako tunaweza ona ujuzi ulionao, lakini kwa kweli sisi tunataka kuwashukuru sana, maanake ni moyo sana kwa mabinti. Katika siku ile tunajaribu kuweza kuhamasisha mtoto wa kike sana kwamba inawezekana katika mazingira ambayo upo, haijalishi lazima uwe kama yule, lakini mazingira yapo unaweza kutengeza ufunguo wako wa maisha na ukaweza kujituma zaidi. Tumeweza kuona mabinti wakicheza mchezo wa Tongli Mudo, tumeweza kuona Motra Band ambao ni kama shule hii, hawakuweki hapa, njoo chukua ujuzi, nenda maeneo yako ukawafaidishe wanawake wengine. Kwa hiyo mimi nasema asante sana mwalimu kwa hilo wazo, ni wazo zuri. Naona kuna mwanafunzi mmoja tangu kitambo bado yupo hajaondoka. Nilimuona kwa miaka mingi bado yupo, onekana ni mwanafunzi na ambaye ana nidhamu, anapenda kikosi.
Ama amekuwa naibu mwalimu.
Kwa naibu mwalimu, na kwa nyinyi pia vile vile kongole sana. Mkipata ujuzi kamwezeshe mwanamke mwingine, na kwa pamoja tutaweza kusukuma gurudumu la maisha. Kwa sisi tunasema asanteni sana.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, tunapunga unyunyu kidogo, lakini tukirejea tutakuwa na ballerinas.
Ama tukujuze pia vile vile kabisa jinsi ambavyo unaweza ukatembea kwa
Kwa nje ya vidole. Simama na kucha.
ncha za vidole zako. Aha. Je, unaweza?
Seme kitu. Inawezekana. Na pia vile vile asante, jaribu kutafuta siku tuweze kukaangalia yale matamasha ambayo mwalimu hapa anafanya. Huwa ana matamsha, anapandisha mori, anafanya vitu ambavyo sio rahisi kuweza kuvifikiria.
Bila shaka.
Kwa hiyo tafuta siku na sisi tuende tukakaribishe.
Wanapatikana wapi hivi tukiwataka kuwaona magoma yenu kila siku mwalimu?
Social media pages, tunaenda na jina Motra, Motra, Motra Music, kwenye Facebook, kwenye Instagram na kwenye Twitter. So mkitutumia message pale tunaweza kuendelea na discussions kwenye email, alafu tunaweza kupata events corporate, private. Lakini vile mmesikia tutakuwa na a public show next February, itakuwa festival kubwa. You're all welcome. Tutawapatia information kwenye hizo hizo pages.
Naam, sio watatu bado tupo, maana bado tutakuwa tunaendelea na kikosi cha pili, lakini nafikiri tumalize na kule mlikoanzia.
Yeah.
Unajua mtu ni kwao, tumalize na kule mlikoanzia. Nafikiri huko ni pwani, tupige magoma ya kipwani alafu tuende zetu mapumziko mafupi.
Yeah.
Manake
Chakacha.
Chakacha eh?
Haya.
alafu tulinganishe hiyo na Doluka ndo Hasani ajue ni wapi ambapo kuna mziki uliokwenda shule.
Kule kwenye Doluka ndiko kuliko kwenda shule bro.